Bwana, ni masaa 9 ameweza kupita toka mwanadada Nandy ambapo aliweza kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram kuweza kushare story ambayo inahuzunisha of course, lakini pia story ambayo inaumiza kutokana na kumpoteza mtu kipenzi zaidi ambaye anampenda. Lakini zidi kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza, basi usiweze kusahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Lakini kama ni mara yako au ya pili au ni mwanafamilia wetu wa Basic Super TV, basi usiweze kusahau kusubscribe, kuweza kucomment, kulike na kushare video hii inaweza kufikia Watanzania wengi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni OTKI, OTK Classic TZ. Bwana mfalme wa mziki au malkia wa mziki, huyu ni malkia wa mziki mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Nandy, ameweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameweza kuposti picha ya kipenzi wake au bibi yake ambaye anafahamika kwa jina la Faustina. Ameweza kumposti kusema kwamba rest in peace, nilikuwa nakupenda sana. Ameandika rest in peace pacha wangu Faustina wangu, afu ameweka alama ya kopa. Inamaanisha kwamba Faustina ambaye ni bibi yake Nandy ameweza kuaga dunia. Kwa hiyo ni bonge moja la majonzi ambayo watu wengi wameyapata, mashabiki wa Nandy, lakini pia familia ya Nandy ikiwemo Billnass pamoja na familia ya watoto, jamaa na marafiki pia. Lakini pia hata kwa upande wa Nandy, ndugu wa Nandy wa karibu, familia ya Nandy, kwa upande wa baba, kwa upande wa mama, wamempoteza mtu muhimu zaidi ambaye ni bibi yao kwa upande fulani. Kwa hiyo ni bonge moja la majonzi. Kikubwa zaidi ambacho tunakiongea, tunasema Bwana ametoa na Bwana ametoa na Bwana ametoa. Kwa hiyo jina la Bwana lihimidiwe kwa jina la Father's name, Son and Holy Spirit. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amlaze mahali mema peponi, amina, aweze kumuondolea adhabu ya kaburi. Na pia tunamwombea mwanadada Nandy aweze akapona majeraha, hata kama majeraha akipungua aweze akarudi katika hali yake ya kimziki, lakini pia hali yake ambayo itaweza kumsaidia kuweza kufanya vizuri na maisha mengine akaendelea. Acheni na masuala mazima ya majonzi, tunajua inaumiza, lakini imeshatokea. Akipangacho Mungu hakuna binadamu ambacho anaweza akakipinga. Alhamdulillah, amen. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Hii ni taarifa ambayo ya majonzi kidogo ambayo imempata mwanadada Nandy kutokea Bongo Tanzania, kodi za kijanja za 255 hapa Bongo Tanzania.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.